Jamii ni msingi wa maendeleo katika taifa lolote duniani na binadamu ana jukumu la kujituma kufanya kazi kwa bidii katika kujiletea maendeleo yake na taifa kwa ujumla. Katika kujiletea maendeleo, mwanadamu anahitaji kujitambua, kubaini fursa na vikwazo na kupata hamasa kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wake ili kutumia rasilimali zinazomzunguka kupambana na changamoto zilizopo katika kufikia maendeleo jumuishi. Katika kujiletea maendeleo endelevu, serikali inawashirikisha wananchi wake katika kuibua miradi na kushiriki kutekeleza miradi hiyo kwa kutumia nguvu zao kwa asilimia kubwa na kusaidiwa na serikali kwa kiasi fulani ili kuchochea ubunifu na kuharakisha maendeleo yao. Kwa kutambua umuhimu wa maendeleo nchini, serikali ilianzisha kada ya maafisa maendeleo ya jamii wenye jukumu la kukaa na jamii na kuchochea ari ya wananchi kujitolea kufanya kazi za maendeleo katika maeneo yao katika kuleta matokeo chanya na upatikanaji wa huduma za maji, shule, afya, barabara na huduma nyingine muhimu. Hivi karibuni serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto iliandaa mkutano wa 12 wa sekta ya maendeleo ya jamii uliofanyika mkoani Dodoma kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 9 Novemba mwaka 2017 na kuwashirikisha maafisa maendeleo ya jamii kutoka sekretariati za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa nchini ili kubadilishana uzoefu na weledi katika kuamsha ari ya wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo katika maeneo yao ili kuchochea maendeleo jumuishi na uchumi wa viwanda. Kwa kufungua mkutano huo, anawasili Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kusalimiana na viongozi wa wizara, mkoa wa Dodoma na manispaa ya wilaya ya Dodoma. Kabla ya kufungua mkutano, anakaribishwa na Katibu Mkuu wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bibi Sihaba Nkinga.
Maafisa maendeleo ya jamii kama wakala wa mabadiliko, na hakika kabisa Mheshimiwa Waziri, wakitumika vizuri na tukijituma sawasawa kutoa mchango wetu mkubwa katika ukuaji wa uchumi, naamini tutaonekana vizuri na nchi hii itakuwa imepiga hatua kubwa sana kama ambavyo malengo ya serikali yanavyoweza kutuelekeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano wa kazi wa sekta ya maendeleo ya jamii umekuwa ukifanyika kwa lengo la kuwakutanisha watunga sera na watekelezaji ili kuweza kufanya tathmini ya utekelezaji wa malengo tuliyojipangia. Kati ya mada ambazo zitawasilishwa ni ile mada kuu ya utekelezaji wa kuamsha ari ya ushiriki wa wananchi katika maendeleo yao, lakini sambamba na hiyo zipo mada za jumla ambazo zitazungumzwa, hasa taarifa ya utekelezaji wa mikoa kuhusu maeneo ambayo tayari tulishayagusia, hasa tunaviita ni maeneo ambayo yanagusa hasa namna ya kuhamasisha mwananchi kwenda kufanya majukumu yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho wa mkutano huu tutatoka na mpango kazi kwa vikundi vyote, maazimio pamoja na mapendekezo ya utekelezaji vya sekta ya maendeleo ya jamii. Baada ya kusema haya, naomba sasa Mheshimiwa Waziri nikukaribishe rasmi.
Mara baada ya kukaribishwa, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu anapata wasaa wa kuzungumza na maafisa maendeleo ya jamii kutoka sekretariati za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa nchini na kutoa maelekezo na kuwapongeza kwa jitihada wanazofanya katika utendaji wao.
Mimi afisa maendeleo ya jamii ndio natakiwa kumobilize, kuwashawishi watu wazingatie au waingize katika shughuli, wafanye shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo mimi ni matumaini yangu, ndugu washiriki, kwamba mkutano huu utatusaidia kujitathmini, lakini pia utusaidie, tunao wajibu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza azma yake ya kujenga Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo maeneo ambayo nilikuwa nayaangalia tunaweza tukakubaliana, elimu na ufugaji. Amini kilimo na ufugaji, elimu, uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo tunazungumzia mfuko wa maendeleo ya wanawake na benki ya wanawake, na eneo jingine ambalo pia ni muhimu sana, kwa sababu ili watu waweze kucontribute kwenye uzalishaji mali lazima wawe na afya njema. Kwa hiyo ni eneo la afya. Wakati tunazungumzia ujenzi wa vyoo bora, baada ya mwalimu, mtu ni afya. Ile kampeni ilibebwa na maafisa maendeleo ya jamii, haikubebwa wala na mganga mkuu wa wilaya au mganga mkuu wa mkoa, ilibebwa na afisa maendeleo ya jamii na vyoo vilijengwa. Lishe haikujengwa, haikubebwa ile kampeni.
Ilibebwa na maafisa maendeleo ya jamii. Lakini mkutano huu sasa ni kichocheo cha mimi. Nipeni mapendekezo yenu, leteni mapendekezo, tunafanya vipi, tunaboresha wapi, ili turudishe heshima ya afisa maendeleo ya jamii. Kwamba kupitia mkutano huu tuna wajibu wa kuhakikisha na sisi sekta ya maendeleo ya jamii tunashiriki katika ujenzi wa uchumi wa viwanda, na kazi yetu kubwa ni kuwahamasisha na kuamsha ari ya Watanzania kwanza kufanya kazi, pili kufanya kazi kwa uadilifu na uaminifu, lakini tatu ni lazima pia tuwapatie taarifa za fursa zilizopo. Sio tu tunasema wafanye, lakini tunao wajibu pia sisi wa kuwatafutia wananchi, maana sisi ndio tumefundishwa jinsi ya kufanya kazi na jamii. Nyie ndio mmefundishwa. Mganga mkuu daktari hajafundishwa kufanya kazi na jamii, hajafundishwa kukaa na wananchi, hajafundishwa kusoma jamii ikoje. Kwa hiyo tunao wajibu wa kutekeleza kauli mbiu hii mara tu tutakapokuwa tumemaliza mkutano huu. Lakini sambamba na hayo nimeyasema, tusisahau haya mambo yetu ya ukatili yanaendelea, kwa sababu bado ni changamoto katika nchi yetu. Lakini pia lazima tulinkishe ukatili huu unavyochangia katika aidha kutumia rasilimali, fedha, na hivyo kuturudisha nyuma katika kufikia Tanzania ya viwanda.
Mara baada ya mkutano huo, wajumbe wa mkutano wakiongozwa na mwenyekiti wa mkutano huo walijadili mada zilizowasilishwa na kupata uelewa mbinu na stadi za kuamsha ari ya wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo yao. Katika mkutano huo pia, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI Bwana Tixon Nzunda alihudhuria na kuzungumza na maafisa wa maendeleo ya jamii na kuwapana sana maelekezo ya kujituma kwa kuwa mawakala wa maendeleo katika utendaji wao.
Siri ya mabadiliko, lazima uwe na mtizamo chanya. Huwezi kuendelea bila kuwa na mtizamo chanya, na mtu mwenye mtizamo chanya anajua kwamba hakuna katika jua hili kinachoshindikana. Huyo ndio mwana maendeleo, ndio bibi maendeleo tunayemtegemea. Ukiwa na afisa maendeleo ya jamii ambaye kazi yake ni kulialia tu, ni kulalamika tu, ujue kwamba hapo una bomu. Una bomu. Mtu ambaye yuko kwenye positive thinking, positive attitude, halalamiki, anafanya kazi kama yule bwana ambaye anaona bosi wake hana mwelekeo wa kimaendeleo, anataka kumpuuza hivi, anatumia taaluma yake kubadilisha thinking yake, kubadilisha mtizamo wake na kubadilisha mwelekeo wake ili aweze kuwa na mtizamo chanya kuhusu taaluma. Ukibadilika wewe leo, utabadilisha halmashauri yako, utabadilisha mkoa wako na utaibadilisha nchi.
Mkutano huo uliwapa fursa maafisa wa maendeleo ya jamii kutoa maoni yao na kujadiliana kuhusu masuala mbalimbali ya usuyo kada ya maendeleo ya jamii katika kuwezesha taifa kufikia uchumi wa kati na wa viwanda. Kabla ya kufungwa kwa mkutano huo, naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Mheshimiwa Stella Manyanya na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira, kazi na watu wenye ulemavu Mheshimiwa Jenista Mhagama walipata fursa ya kuzungumza na maafisa wa maendeleo ya jamii.
Ofisi ya Rais TAMISEMI mnalo jukumu kubwa katika kuhakikisha kuwa ajenda kuu ya nchi ya uchumi wa viwanda ambayo sisi katika Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji tumeibatiza kuwa ni moyo wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inatekelezwa.
Ofisi ya Waziri Mkuu ikiongozwa na Waziri Mkuu mwenyewe, tuliamua kuzindua mkakati wa taifa wa kuwawezesha wananchi kiuchumi, na tukafanya maamuzi ya dhati ya kusomesha waratibu wa kuwezesha wananchi wa Tanzania kumiliki uchumi wao katika ngazi ya mikoa na halmashauri zote ndani ya Tanzania bara. Na ninaamini Miongoni mwa wawezeshaji hao ambao ni waratibu wa kuwawezesha Watanzania kiuchumi, wengi wao ni maafisa maendeleo ya jamii, na ninaamini hapa ndani leo wapo.
Pia waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo alitoa tuzo kwa halmashauri zilizofanya vizuri katika uwezeshaji wanawake kiuchumi zikiongozwa na halmashauri ya Kigamboni na kuzungumza na watumishi wa maendeleo ya jamii nchini.
Lakini naomba sana, niliwaambia nilipofika site huko, katika kazi zenu sasa, mkitoka na hapa nendeni mkaache kitu kinaitwa legacy. Kaacheni kumbukumbu, watu wawakumbuke kwamba hapa kulikuwa kina fulani walipita. Kaacheni, hakikisha kama mnakuwa wafanya maamuzi kujenga hoja katika kamati za fedha na baraza ya madiwani, kwa sababu mwongozo umeshatoka 5% kwa vijana na 5% kwa kina mama. Mzungumzaji katika vikao hivyo ni wewe, afisa maendeleo ya jamii, nenda kasimamia hilo kwa nguvu zote. Nataka nisikie siku tunapokuja katika mkutano wa kukutana tena wa 13 tupate taarifa kwamba hakuna halmashauri yoyote ambayo contribution ya 5% kwa vijana, 5% kwa kina mama wameshindwa kutoa at least 5%. Nataka nisikie kwamba kila halmashauri imefanya vyema, na ikiwezekana wote tufanye sherehe pamoja kwamba halmashauri zote zimefanya vizuri. Nafahamu tuna uchumi wa viwanda, na bahati nzuri sana kauli mbiu ya hapa ya leo imejielekeza katika uchumi wa viwanda. Viwanda hivyo haviwezi kufanikiwa, na hasa hivi viwanda tunazungumza viwanda vidogo na viwanda vya kati, pasi na nyinyi maafisa maendeleo ya jamii. Mimi naamini weledi wenu na utendaji wenu wa kazi utaleta mabadiliko makubwa sana katika mamlaka za serikali za mitaa na mikoa yetu, lakini mwisho wa siku utasaidia sana vijana wetu, na hasa swala zima la changamoto la ajira katika maeneo yetu. Jambo hili naomba tukalifanya kwa nguvu zote, lakini katika haya naomba niwaagize nyinyi maafisa maendeleo ya jamii. Jambo la kwanza, baada ya mafunzo haya natarajia kwamba utendaji wenu wa kazi utabadilika katika maeneo yenu ya mamlaka za serikali za mitaa na mikoa yenu. Hakikisheni mnafanya kazi kwa spidi, hakikisheni mnawafikia wananchi, badilisheni utendaji wenu wa kazi. Jambo la pili, ninaamini utaratibu wa kufanya kazi kwa mazoea hautokuwepo tena. Ninatamani kwamba niwaone maafisa maendeleo ya jamii wakiwa machampions ya kusababisha shughuli za maendeleo katika halmashauri katika mamlaka za serikali za mitaa na hali kadhalika katika mikoa yao, katika kupitia sekretariati za mikoa. Hali inabadilika na uratibu wa shughuli mbalimbali zinaenda vizuri. Lakini jambo lingine, naomba niwaagize wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wahakikishe sasa wanazisimamia vyema kwa kuzipa rasilimali fedha idara hizi ziweze kufanya vizuri, waweze kuwafikia wananchi. Katika haya yote tukienda kuyafanya kwa pamoja, mimi naamini tutaweza kufanya mabadiliko makubwa sana. Tutaweza kuibadilisha nchi yetu, na wananchi wanatutegemea sana kupitia idara zetu hizi za kazi tunazoendelea kuzifanya.
Naye afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya Kinondoni Bi Mwajuma Magwiza akapata fursa ya kutoa shukrani kwa mgeni rasmi kwa niaba ya maafisa wa maendeleo ya jamii.
Mgeni rasmi, kazi yangu ni ndogo tu, kutoa shukrani. Napenda kukushukuru kwa hotuba yako nzuri ambayo ina uchechemuzi wa hali ya juu, imetujenga, imetuongezea kujiamini, na kwa kweli ninaamini wenzangu wataniunga mkono kwamba usiwe na shaka kuhusu tukitoka hapa tutakuwa kweli waleta mabadiliko katika jamii zetu, kwenye halmashauri zetu, ambapo matokeo yake yataonyesha ni kwa kiasi gani wewe ni kiongozi mahiri. Tunakushukuru sana.
Katika mkutano huo pia, maafisa wa maendeleo ya jamii walikabidhiwa fomu za taarifa ya mpango wa uanzishaji wa viwanda katika mikoa na halmashauri.
Mkurugenzi Bai atamkabidhi afisa maendeleo ya jamii Bai, ambaye itakuwa nyenzo yake ya kusomea hizi taarifa.
Haya, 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 afisa maendeleo ya jamii, uhamasishaji bomba. Maneno hayo, maendeleo ya jamii oye! Ninyi ni wenye jama, ninyi ni wenye vya Mungu.
Baada ya kufungwa kwa mkutano huo, baadhi ya watumishi wa maendeleo ya jamii walitoa maoni yao na kuelezea jinsi walivyo na ari ya kutekeleza maagizo yaliyotolewa na viongozi kwa umahiri mkubwa.
Kuwa na fikra chanya Athari nzuri sana katika utendaji, katika namna ya kushirikiana na wengine, katika namna ya kuwahudumia jamii. Hata mwanajamii anapofika ofisini, kama hauko positive na yule mwanajamii, hutaweza kumhudumia vizuri. Kwa hiyo amegusa pointi ambazo ni za msingi sana zenye kutujenga kuelekea Tanzania ya viwanda au uchumi wa viwanda, lakini ameongelea pointi ambazo ni nzuri sana ambazo zinatujenga sisi, ila pia zina uwezo wa kujenga hata wale tulioacha kule ambao tunawakilisha hapa, wakiwemo maafisa maendeleo ya jamii ngazi ya kata, wakiwepo watumishi wenzetu ambao tunaingia nao katika management ya halmashauri. Inatujenga. Huu ni ujumbe ambao ni take home message.
Ushauri ambao ni wa msingi kwa wanataaluma wenzangu ni ushirikishwaji. Sisi kama wataalamu wa maendeleo ya jamii hatuwezi kufanya kazi yote peke yetu, lazima kushirikisha wengine, kwa sababu sisi tunakuwa ngazi ya kila kada. Tunashirikiana na kila kada kufanikisha. Kama ni mtu wa kilimo pale anahitaji swala la hamasa, sisi ndio ambao tunawatangulia ili kutoa picha halisi nini serikali inataka na ile sera inayohusika pale inatakaje kwa wananchi. Tuna utaalamu wa kueleza wananchi ili watuelewe na waelewe ile sera ambayo inakwenda kufanyia ile kazi. Kwa hiyo sisi tunacho shauri wanataaluma ni kushirikisha kada zingine, taaluma zingine ili kuleta msukumo wa maendeleo, kwa sababu ari ya kuamsha ari kwa wananchi ni mtambuka. Haihusiani tu na maendeleo ya jamii, lakini ni sekta nyingi, na hizo sekta zote lazima zihusishwe ili kuleta ushiriki wa wananchi. Na huu ushiriki ni katika swala la kufikia uchumi wa viwanda.
Kwa kweli maafisa maendeleo ya jamii watambue nafasi yao kwamba ni chachu ya maendeleo katika jamii na katika taasisi wanazofanyia kazi. Wanatakiwa wabadilishe mitazamo ya wakuu wa idara na watu wengine wanaofanya nao kazi kwamba wao ni muhimu, lakini wanatakiwa watambue kwanza nafasi yao ili wengine nao wawatambue. Mimi nategemea baada ya wao kujua wanatakiwa kufanya nini na wakafanya na wakaonyesha kwa vitendo, watathaminika na wataitwa na watu wengi ili waweze kuwasaidia.
Ewe mwananchi, jukumu la kujiletea maendeleo ni letu sote, na ari ya kujitolea kushiriki shughuli za maendeleo katika maeneo yetu ili kufikia maendeleo jumuishi na uchumi wa kati na wa viwanda. Msukumo ukiwa jamii kufanya kazi kwa bidii katika kujiletea maendeleo.